Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe cyane. Hili neno na muze kumbabarira, ndaza kuvanga indimi, ndaza kuvuga muri uru rurimi ndimo kuvugamo Igiswahili, muze kumbabarira, ndazi ko twese twumva Igiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Neno nimepewa ili tuweze kutiana moyo katika safari hii tuliyo nayo ni neno nilipatia kichwa cha neno kusema kuomba na kumlilia Mungu. Bwana asifiwe. Kuomba
Amen.
pamoja na kumlilia Mungu inamfanya Mungu kusimama, inamfanya Mungu kukumbuka, inamfanya Mungu kutulia na kukufikiria. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 38. Tunaweza kuanza kwa mstari huyo huyo wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mwenyeko tayari anaweza kusoma Isaya 38, tunaanza kwa mstari huyo wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Dusome. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga, aramubwira ati: Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe, kuko utazakira, ahubwo ugiye gutaha. Nuko Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati: Ndakwinginze Uwiteka, uyu munsi wibuke ko najaga ngendera mu nzu y'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Hezekiya ararira cyane, maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti: Subirayo ubwire Hezekiya uti: Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti: Numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe, kubaho kwawe nzongeraho iyindi myaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, mbakize umwami wa Ashuri, nzawurinda. Amen.
Amen, amen. Imana iguhe umugisha.
Asante.
Iri jambo tugiye kwibutsanya ntabwo ari ijambo risha mbazaniye, ahubwo ni ijambo musanzwe muzi, musanzwe mwumva buri gihe, ndetse benshi bamaze no kuryigisha. Rero Imana yashyize ku mutima waje kugira ngo dushobore kwibutsanya gusenga. Numva navuga nti ntitukamenyere ijambo ry'Imana, ntitukamenyere Imana. Buri gihe wumvise ijambo ry'Imana urifate nk'iryawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Urifate nk'iryawe, kuko Imana yaryohereje kuri twe kugira ngo ridufashe, ritubere umufasha mu rugendo turimo.
Amen.
Umukozi w'Imana, umuvugishwa Isaya, Imana iramugendera amubwira aje kwa Hezekiya amushire ujumbe, ampelekeye ujumbe. Isaya akasimama akaenda kwa Hezekia kwenda kumpelekea ujumbe amepewa na Mungu. Alipofika huko kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, Mungu anasema tengeneza mambo yako yote, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu unataka kufa.
Amen.
Mungu alikuwa wazi sana kwa ujumbe, alikuwa na uhakika. Tena Mungu hadanganyiki. Mungu hadanganyiki. Mungu anajua roho zetu, Mungu anajua mawazo yetu, Mungu anajua tabia zetu na mwenendo wetu.
Amen.
Lakini akaamua kutuma ujumbe kwa Hezekia ili aweze kutengeneza mambo yake, kwa sababu anataka kufa. Biblia inatuambia kama unaenda huko chini, inasema kama Hezekia alikuwa anagonjwa, alikuwa na kivimba. Watu wengi wanapenda wanazoea kusema kama alikuwa anagonjwa kansa. Kile kivimba kilikuwa hemo kansa, ndio wengi wanasema. Sasa Mungu aliona hivyo akasema, wewe Isaya, nenda kwa mtumishi wangu Hezekia, umwambie, umupelekee ujumbe huu, umwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, yani ajitengeneze vizuri.
Amen.
Isaya akaenda kwa Hezekia kumpelekea ujumbe, akamwambia, ndugu yangu, Mungu amenituma kwako nikuletee ujumbe huu uweze kutengeneza mambo ya nyumba yako, yaani tuseme kujipatanisha na yeye Mungu. Wakati ujumbe ulimfikia Hezekia, Hezekia hakukubaliana nini? Naweza kusema kama hakukubaliana na hilo neno na huo ujumbe kutoka kwa Mungu. Biblia inatuambia kama alipiga magoti chini, akajigeuza kwa kibambazi, akaanza kumlilia Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Asante. Amen.
Hezekia akapiga magoti akaanza kumlilia Mungu na kumkumbusha Mungu jinsi alivyotembea pamoja na yeye. Ni kama vile hakukubaliana na Mungu kwa ujumbe wake. Akaanza kumkumbusha Mungu, kumbuka Baba, niwibuke ukuntu twagendanye, niwibuke ko nagukoreye, niwibuke ko ntigeze guca iruhande y'ijambo ryawe.
Amen. Amen. Amen.
Ah, haleluya, Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hezekia yibutsa Imana ko yagendanye na yo. Hezekia yibutsa Imana ko atigeze aca iruhande y'ijambo ryayo. Hezekia yibutsa Imana ko atigeze akora ibyaha imbere y'amaso ye.
Yego.
Yo, Yesu nashimwe cyane.
Amen. Amen. Amen.
Hezekia arapfukama, akapiga magoti chini, akamulilia Mungu, iko anaomba mpaka vile sauti yake iliingia ndani ya masikio ya Mungu, tuseme vile ilimfikia Mungu.
Asante.
Maombi yake ikamfikia Mungu, kilio chake kikamfikia Mungu. Isaya mwenyewe alipeleka ujumbe kwa Hezekia. Biblia inatuambia kama alikuwa hajatoka kwa huyo mji. Mungu akarudi akamwambia Isaya, nenda urudi kwa mtumishi wangu, umwambie aache kunungunika, aache kusikitika sana. Nimesikia kilio chake, tena nimeona machozi yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aseme nimesikia kilio chake, tena nimeona machozi yake.
Amen.
Biblia inasema Isaya akarudi kwa Hezekia, akamwambia jipe moyo, nyamaza, uache kulia, kwa sababu ya ujumbe ulirudi kutoka kwa Mungu kwenda tena kwa Isaya, akamwambia jipe moyo, nenda umwambie mtumishi wangu anyamaze, aache kulia.
Amen.
Kwanza hata kufa tena.
Mm.
Nimeona kilio chake, tena nimesikia maombi yake.
Mm.
Pahali ya kusema afe, kwa sababu amenikumbusha, nitamuongeza miaka 15 ya kuishi.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Ya haleluya! Eti nitamuongeza miaka 15 ya kuishi.
Amen. Amen. Mm.
Mungu akarudia kumwambia Isaya neno hilo, akarudi kumwambia Isaya, akarudi kumwambia mtumishi wa Mungu Hezekia.
Amen. Mm.
Ndugu zangu, nataka kusema nini? Tuwe tunakamata muda au wakati wa kukaa mbele za Mungu na kumlilia.
Mm.
Kukaa mbele za Mungu na kumlilia, kumwambia Mungu shida na matatizo yanayotutokea siku kwa siku. Kuomba Mungu si siku moja tu, kuomba Mungu sio siku mbili tu, lakini ni kila siku, ni kila wakati kuwa mbele za Mungu na kumwambia shida zetu na matatizo yetu. Hezekia wakati alipata ujumbe hakukubaliana na huyo ujumbe. Ni kama vile naweza kusema alijirevolte mbele za Mungu, alijimanifeste mbele za Mungu, akasema sikubaliane na huyu ujumbe Mungu amenitumia, ni mimi wa kukufa wakati kama huu.
Mm.
Akamwambia mana yanje, ibuka ko twakoranye neza, ibuka ko twagendanye, ibuka ko ntakoze ibyaha imbere y'amaso yawe.
Hallelujah.
Hezekiya Bibiliya ngo ararira, ararira cyane.
Mm.
Kandi Bibiliya ntitubwira ngo yarize iminsi ibiri cyangwa se amasaha angahe, yarize iminsi itatu cyangwa icyumweru, hapana.
Mm.
Nicyo gituma dukwiye gufata iminsi mu cyumweru kimwe, ugafata iminsi myinshi yo kubana n'Imana kugira ngo Imana idushoboze muri uru rugendo turimo,
Mm. Mm. Mm.
no kwibutsa Imana. Ibyago bishobora kukugeraho, pfukama uririre Imana,
Mm.
umwibutse, wibutse Imana ko wakoranye na yo neza, wibutse Imana ko wagendanye na yo, wibutse Imana ko utigeze ukora ibyaha imbere y'amaso y'Imana.
Mm. Mm.
Hezekiya ararira, niko Bibiliya ngo ararira cyane. Nje nibaza nuko kuko ijambo nk'iryo ryo gupfa ntabwo ari ijambo ryoroshye. Umuntu uwo ari we wese ari mu mubiri yumvise gupfa ni ikintu giteye ubwoba cyane.
Mm.
Nibaza ko yaryamye hasi mu ivu akajivuruga kwa mavumbi, iko anamulilia Mungu, anamkumbusha Mungu, Mungu Baba, kumbuka nimetembea pamoja na wewe, kumbuka sikufanya dhambi mbele ya macho yako, kumbuka Bwana sikukuaibisha, sikukupatisha haya.
Mm. Amen. Mm.
Maombi yake ikafika kwa masikio, ikaenda ikamgusa, ikagusa roho ya Mungu. Mungu akaguswa na maneno yake, akaona machozi yake, akisema hapana, Isaya, rudi haraka umwambie mtumishi wangu aache kuvunjika moyo. Nimesikia maombi yake, tena nimeona machozi yake.
Mm.
Baada ya kukufa nitamuongeza miaka 15 ya kuishi.
Amen. Amen.
Haleluya! Ndugu zangu, nikwambie,
Hallelujah. Mm.
kuna kitu tunaweza kufanya katika maisha yetu tukiongozwa na mwili na tusifanyikiwe, na kuna kitu tunaweza kuongozwa na Roho wa Mungu
Mm.
tusifanyikiwe au tukafanyikiwa, lakini ni kuendelea kumlilia Mungu kila wakati, usiku na mchana, kutafuta wakati wa kukaa mbele za Mungu na kuongea naye na kutembea pamoja naye, kumkumbusha kila wakati, kumkumbusha kila wakati, usivunjike moyo.
Mm. Mm. Mm.
Wakati unapoomba, inawezekana kuwa uko naombea kitu chenye hauone njia kama kitawezekana, kama mlango utafunguka, unashindwa.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini ni kuvumilia na kukazana, kupaza sauti na kumlilia Mungu Mpaka sauti yako ifike kwa roho ya Mungu, na Mungu aguswe na maombi yako, Mungu abadilishe identite yako.
Asante.
Kuomba Mungu si mara moja, hapana. Kuomba Mungu ni siku zote.
Hallelujah.
Unaweza kuwa uko na matatizo ndani ya maisha yako, unaomba, unaona haufanyikiwe, umefanya miaka na miaka unaomba, lakini hakuna mabadiliko. Endelea kuomba na kumlilia Mungu na shida zako kuzimwaga mbele zake. Nakumbuka neno inasema nia zetu na mawazo yetu ijulikane na Mungu.
Amen.
Na ikiwa Mungu anasema shida zetu na nia zetu zijulikane na Mungu, ni kusema Mungu kuna kitu atafanya kwako akishajua shida zako na matatizo yako.
Hallelujah.
Sasa ni kumlilia Mungu, kumwambia Mungu kila wakati mahitaji yako, kila wakati unamuelezea, unamlilia Mungu. Iko siku Mungu atasimama kama jinsi alivyosimama kwa yule kipofu Bartimayo, akasimama akamuuliza, unahitaji nikufanyie nini? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bartimayo aliendelea kupaza sauti yake na kumlilia Mungu, kumwambia Bwana, unisaidie, unisaidie, uniponye.
Amen. Amen.
Na kulikuwa masauti inamnyamazisha yule kipofu, lakini Yesu akasimama sababu yake yeye alikuwa amezarauliwa na watu, alikuwa anadharauliwa na watu wanapita huko, wanapita kwa njia, alikuwa anadharauliwa na wanafunzi wa Yesu. Lakini kwa sababu aliendelea kuinsist, kwa sababu aliendelea kupaza sauti yake, na Yesu akasikia ile sauti akasimama.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Akasimama sababu ya yule kipofu, na akawaambia wale wanafunzi wake, mumwache, mumuite hapa. Wale wale wanafunzi walikuwa wakimwambia nyamaza, ni wale wale wanafunzi walikuwa wa kwanza kumwambia jipe moyo, anakuita. Bwana asifiwe sana. Sasa usivunjike moyo kwa sababu haujajibiwa. Usivunjike moyo kwa sababu unaona njia zote zinafungwa. Usivunjike moyo. Ulimlilia Mungu usiku na mchana, unakesha, unaomba, unafunga, haujaona mlango unafunguka. Endelea kumlilia Mungu, endelea kupaza sauti mbele ya Mungu. Iko siku Mungu atafungua mlango na utapata kumsifu.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Iko siku. Usichoke ndugu yangu, wewe uko namuomba Mungu. Usichoke kwa sababu unamlilia Mungu. Usivunjike moyo. Hezekia angevunjika moyo, hangeendelea kupaza sauti na kumlilia Mungu, na Mungu hangesikia sauti yake. Mungu hangeona machozi yake. Lakini Mungu akasikia maombi yake na akaona machozi yake, kwa sababu alimlilia na roho mkunjufu.
Hallelujah.
Amen, amen. Ni kwa sababu alimlilia Mungu iko na roho moja, alikuwa na shida na matatizo ya kusikia kama anataka kufa, akamwambia, lakini Mungu, ni mimi umeona, ni mimi umeona katika nchi hii wa kukufa na kuacha dunia.
Amen, amen.
Wewe mama uko hapa unanisikiliza, ndugu uko hapa unanisikiliza, dada yangu uko hapa unanisikiliza. Endelea kumwomba Mungu usiku na mchana. Usibadilishe kitu kwa sababu haujajibiwa. Inawezekana watu wanakusema ngo aho yasengeye ko tutarabona shida, ngo aho yasengeye ko tutarabona ibintu bihinduka, ngo aho yasengeye ko ubukene ari bwa bundi, aho yasengeye Imana ko akigenda n'amaguru. Ile masauti achana nayo.
Ile masauti inakuya kwa masikio yako, achana nayo. Watu wa kusema watakusema. Nimekwisha kuona hapa duniani, ukakuwa tajiri watu watakusema, ukakuwa mkosefu watu watakusema.
Mm. Mm.
Unaona, ukakuwa na magari watu watakusema, ukitembea na mguu watu watakusema. Sasa wewe achana na ile masauti, endelea kumwomba Mungu na kumlilia Mungu.
Mm.
Iko siku utamaliza safari yako vizuri,
Amen. Mm.
iko siku utainuliwa na Mungu. Na ikiwa haukufanyikiwa hapa duniani, usiache kumlilia Mungu.
Mm.
Iko siku moja utamaliza vizuri, unakwenda mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa sababu Biblia inaniambia Yesu alikwenda mbinguni, aliambia wanafunzi wake aseme, ninakwenda mbinguni kwa Baba kuandalia makao.
Mm.
Sasa tusivunjike moyo, tuwe na matumaini kama kweli Yesu yuko mzima, tena yuko anatuandalia makao.
Amen.
Ndivyo aliwaambia wanafunzi aseme, pale kwenye nitakuwa na nyinyi mtakuwa hapo siku moja.
Amen. Mm.
Tuwe na matumaini, tuwe na imani ya kuwa tunamuomba Mungu anayesikia, ya kuwa tunamuomba Mungu anayejibu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimemuona Mungu kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nimemuona Mungu kwa maisha yangu.
Amen.
Nimegonjwa karibu nife. Nimegonjwa estoma.
Mm.
Nimegonjwa estoma mu 82. Ni hapo nimeokoka.
Mm.
Nataka kufa. Gari kapita karibu yangu, nataka kuanguka kwa sababu ya upepo, hakuna nguvu.
Mm. Mm.
Sasa mtu mmoja alikuwa anakaa nyumbani kwangu,
Mm.
akanambia, sasa mzee, sasa hivi kama ni kufa utakufa,
Mm.
ukimuomba Mungu au usimuombe Mungu utakufa, lakini ninaamini kama ukimuomba Mungu anaweza kukuponya. Basi kama hakukuponya unakufa na kwenda mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa machache sana nikakubali, tukaenda naye kanisani siku hiyo. Mhubiri akaanza kufundisha, mhubiri akaanza kufundisha, na mimi niko naomba Mungu, sijaokoka, naomba tu Kikatolika kwa sababu wazazi, ndugu zangu, familia yote ni Wakatolika, wengi walikuwa Wakatolika, lakini kwa sababu ya kuokoka kwangu wengi wamekisha kuokoka. Wakati mhubiri anaanza kufundisha, naanza kusikia maneno yangu ndio iko nafundisha, iko nafundisha maneno yangu.
Mm.
Wakati anaanza kuomba Mungu ajili ya wagonjwa, nikapona hapo hapo, nikapona.
Mm.
Chakula nilikuwa sili, nikaanza kuikula mpaka leo sina tena ugonjwa wa estoma.
Asante. Hallelujah. Amen.
Naweza kula pilipili, naweza kula kila kitu, mihindi, maharagi na kula, sina tatizo.
Mm. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe maombi yako inaweza kubadilisha kila kitu.
Mm.
Mungu anatuongeza siku za kuishi pasipo sisi kujua. Pale unamwamini Mungu, unatembea pamoja na yeye, Mungu kuna kitu anafanya katika maisha yako wewe bila kujua.
Mm.
Mungu anakuongeza miaka ya kuishi. Mungu anakuinua. Mungu anakupaka mafuta ya kupendwa. Mungu anakupaka mafuta tofauti.
Mm.
Mungu anakupasulia njia mahali penye hautegemei. Hiyo ni neema.
Amen.
Hezekia kaongezwa miaka 15 ya kuishi kwa sababu ya kutembea pamoja na Mungu, kwa sababu alimkumbusha Mungu, kwa sababu alimlilia Mungu.
Mm.
Sauti yake kaenda kwa roho ya Mungu ikamgusa, na Mungu akasema ni kweli, huyu siye wa kukufa wakati kama huu.
Amen.
Hezekia akaongeza miaka ya kuishi kwa neema. Bwana atusaidie.
Mm. Amen.
Tunaona watumishi wengi wa Mungu katika neno la Mungu, katika Biblia, wenyewe walifanyikiwa kutokana na kutii Mungu, kutokana na kutembea pamoja na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Daudi alimlilia Mungu, alikuwa amechukuliwa utajiri wake wote. Alikuwa amechukuliwa utajiri wake, lakini kwa sababu ya kumlilia Mungu utajiri wake ukarudi. Bwana asifiwe sana. Utajiri wake ukarudi.
Amen.
Hana kwa kumlilia Mungu alikuwa hana mtoto, na huku nyuma Penina alikuwa akimsumbua, lakini kwa sababu ya kuendelea kumlilia Mungu kwake yeye Hana, Mungu akasikia maombi yake, Mungu akawa jibu kwake.
Hallelujah.
Iko siku moja akapata mtoto.
Hallelujah.
Biblia inatuambia kama alikuwa ngumba, lakini kwa sababu ya kukaa mbele za Mungu na kumlilia Mungu zaidi, Mungu akampatia mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walianza kumuita mlevi, walianza kumcheka eti ni ngumba. Lakini acha nikwambie kitu moja, ule ule mkono wenyewe ulimbariki Hana akapata mtoto, ule ule uwezo ule unaweza kukujia na wewe, Mungu akakupasulia mulango, akakukatia milango, ukainuliwa, ukabarikiwa.
Amen. Amen.
Mama yangu, dada yangu, uko hapa, usichoke kumuomba Mungu, usichoke kumlilia Mungu. Acha watu waseme, acha watu waseme, lakini wewe uendelee kumlilia Mungu. Iko siku watapata haya.
Asante. Asante.
Hezekia angenyamaza, angesema basi kwa sababu ni Mungu amesema, basi napokea. Ni Mungu amesema, angekufa. Lakini akakataa kufa. Mimi nasemaka saa moja moja, nasema saa moja inafaa tunakuwa saa moja kama unajua kama uko mwenye haki unasema hapana Mungu, hiki kitu nakataa, hiki kitu nakikataa. Ukagarariza, ukagarariza, ukagumuka. Watu wanasema kugumuka, ukagumuka imbere y'Imana, ukaja ku mavi, ukabwira Imana, ukibutsa Imana ibyo wakoranye nayo kugira ngo ikongere imyaka yo kubaho,
Asante.
kugira ngo ikugirire neza, kugira ngo igucire inzira, igushyire hejuru.
Amen.
Mungu anatupatia kupendwa, Mungu anatupatia kulindwa na yeye. Kuna vitu vingi Mungu anatufanyia kwa sababu ya kumlilia yeye. Vitu vingi Mungu anafanya kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Ibuka ahantu wari uri wowe, wewe uko unanisikiliza, kumbuka mahali ulipokuwa, kumbuka Mungu alikutosha wapi na leo uko wapi. Kumbuka magonjwa ulikuwa nayo na leo uko mzima. Kumbuka milango Mungu alikufungulia na leo uko hapa. Ni watu wangapi ulikuwa nao huko Afrika kwa kambi mpaka leo hawajafika. Leo watu wako wanapana mamilioni na mamilioni ili waingie Ulaya, lakini hukupana hata mea. Kwa neema, kwa sababu ya kumlilia Mungu, Mungu aliona inakubidi kuwa hapa siku kama leo, kwa sababu unaendelea kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu na kumbariki Mungu katika yote. Mungu akaona kama ni bora akuinue,
Amen.
ni bora akuinue. Mtu mmoja akaniambia walikuwa kwa kaa ya Malawi, walikuwa wanamcheka sana kama hawezi kutoka kwenda Ulaya. Akaendelea kuomba Mungu, akaendelea kuomba Mungu, ni mtumishi wa Mungu, akaendelea kuomba Mungu. Alikuja kutoka Malawi na hivi yuko hapa, inakuwa miaka 5. Ule mwenyewe alikuwa akimcheka bado angali Malawi. Bwana atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sasa jipe moyo ndugu yangu, usivunjike moyo, endelea kukaa mbele za Mungu. Kuko vitu vyenye Mungu atafanya kwa maisha yako na wewe utashangaa, na kuna vitu vyenye Mungu alishafanya kwa maisha yako unashangaa.
Amen.
Unaendelea kumlilia Mungu, Mungu anaponya watoto wako, Mungu anaponya mke wako, Mungu anaponya mume wako, Mungu anaponya wa ndugu zako, kwa sababu ya kumlilia Mungu wewe kwako. Mungu anafanya maajabu na miujiza kwa sababu ya kumlilia Mungu na kutia moyo siku ya leo.
Asante. Hallelujah.
Usivunjike moyo.
Hallelujah.
Usivunjike moyo kwa sababu haujajibiwa. Ntuvunike umutima kubera ko utarasubizwa. Komeza ube imbere y'Imana, komeza uririre imbere y'Imana, komeza usenge Imana. Hari umunsi Imana izagusubiza nawe utangara.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nimepata ushuhuda mwingi hapa kwa huyu mtandao wetu, ushuhuda mwingi sana. Abantu Imana yagiriye neza, abantu Imana yakijije impfu hirya no impfu zitandukanye, uyu munsi barashima nuko bakomeje kubana n'Imana no kugendana n'Imana mu kuri no mu kugororoka. Uyu munsi Imana yabagiriye neza, barayishima.
Amen. Hallelujah.
Hezekiya nawe yakomeje kubana n'Imana adakoze Imana isoni, yagendanye n'Imana mu kugororoka. Uwo munsi iyo nkuru yamushikiye, ubwo butumwa bwamushikiye, biritubwira ko yapfukamye hasi yibutsa Imana. Mbega Imana iribagira? Imana iribagira? Mungu anasahau? Imana ntabwo yibagira. Ariko Hezekiya sinzi ibyamufashe, abwira Imana ati: "Mana, niwibuke ukuntu twagendanye nawe,
Hallelujah.
niwibuke ukuntu ntagukojeje isoni." Akomeza gusenga Imana kugeraho Imana ikorwa ku mutima n'amajambo yavugaga. Isaya yongera kubwira Isaya, gutuma Isaya ngo: "Genda ubwire umukozi wanjye ngo namuhumure, ntabwo agipfuye, ntabwo agipfuye, ahubwo ngiye kumwongera imyaka yo kubaho." Imana imwongera imyaka 15 yo kubaho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe uko unanisikiliza wakati kama huu, kuna miaka Mungu amekuongezea kuishi.
Hallelujah.
Ni wibuke aho yagukuye, ni wibuke aho uri. Wararwaye, Imana iragukiza kubera kuyirira, kubera kugendana nayo. Mungu amekuponya na leo Mungu atakuponya. Usivunjike moyo, Mungu atakufungulia milango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu nakwenda kukwambia tu, usivunjike moyo. Mungu anakuona, Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Endelea kukaa mbele za Mungu, endelea kufanya maombi yako, endelea kumlilia Mungu. Usiseme Mungu hanisikie, usiseme Mungu hayanijibu. Iko siku atasimama mbele zako, iko siku watu watakushangaa, iko siku atakuinua. Ulikuwa haujui kubadilisha nguo, lakini leo unabadilisha nguo. Kwa kupata chakula ilikuwa vita, ilikuwa matatizo, lakini leo chakula unakiona, hauna lazima ya chakula. Nguo unachagua nguo ya kuvaa. Sifa kwa Mungu.
Amen.
Tuendelee kumtegemea Mungu katika yote, tutembee pamoja naye katika haki na kweli, na iko siku tutamshangaa, na iko siku watu watakushangaa. Iko siku atabadilisha identite yako kama jinsi alivyobadilisha identite ya yule kipofu Bartimayo. Bartimayo alibadilisha identite yake. Wale walikuwa wakimcheka na kumsema hawakuongeza tena kumuita kipofu, na akawa sasa mheshimiwa kwa sababu anatembea na mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi nasikia namaliza pale. Shauri moja ningependa kukuambia ni kuendelea kutembea pamoja na Mungu, kuendelea kumwamini Mungu, kuendelea kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Ile milango yenyewe haijafunguka itafunguka, itafunguka siku moja na wewe utashangaa. Basi Mungu akubariki kwa hili neno, na Mungu aendelee kuwa jibu kwako katika yote, kwa jina la Yesu, amen.